Shirika lisilo la faida hao kwa Kiingereza wanasema not profit limebadilisha mwelekeo wake mara baada ya rais wa Marekani Donald Trump alipobadilisha mpango wake wa kuwapokea wakimbizi. Jumla ya wakimbizi 56 walitakiwa kuwasili katika jimbo hili letu la Iowa ndani ya mwezi ujao, lakini hilo halitokuja kufanyika tena. Zaidi ya wakimbizi 10,000 walitarajiwa kuwasili Marekani katika muda wa wiki chache zijazo. Hata hivyo, agizo kuu kutoka kwa Rais Donald Trump la kusitisha kwa muda mpango wa kuwapatia wakimbizi makazi mapya linasimamisha mipango ya hiyo agency ya non-profit. Katika agizo lake la mtendaji ambaye ni Trump alisema miji imekabiliwa na rekodi za uhamiaji. Alidai kuwa hawezi kuchukua idadi kubwa ya wahamiaji na haswa wakimbizi. Mkurugenzi wa kamati ya wakimbizi na wahamiaji ya Marekani USCRI Des Moines Samantha Yuan alisema wiki hii amebubujikwa na machozi mengi. Wateja ambao wamefanya kazi nao wamevunjika moyo kutokana na vitendo vya Trump. Mazungumzo mengi na wateja wetu yalikuwa, nina wanafamilia ambao wanakuja mwezi ujao, nini kitatokea kwao? Alisema Yuan. Shirika lisilo la faida hilo ambalo huwasaidia wakimbizi kupata makazi katika jimbo letu la Iowa ya kati sasa limebadilisha mwelekeo wake. Haitasaidia tena wanaowasili na badala yake itawapa kipaumbele program za wakimbizi ambao tayari wako hapa nchini. Tuna program ya ajira, madarasa ya Kiingereza, program ya wanawake, program ya ustawi na mpango wa uhamiaji pia, Yuan alisema. Bakari Mtende ambaye anafanya kazi kama meneja wa kesi za vijana katika USCRI alisema, binamu yangu, rafiki yangu yake atakuja Marekani hivi karibuni. Alitakiwa kuwasili Des Moines kama mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alitarajiwa kuja Marekani labda katika siku chache zijazo, wiki kadhaa, lakini baada ya haya yote hana matumaini tena ya kufika hapa Marekani, alisema Bakari Mtende. Mwezi ujao jumla ya wakimbizi 56 walitakiwa kuwasili katika mji mkuu wa Iowa kulingana na USCRI, lakini sasa safari zao zote za ndege zimegairiwa. Wakimbizi kupitia mchakato mkubwa wa kuchunguza kabla ya kuidhinishwa kusafiri, Yuan alisema wanafika Amerika wakiwa na hadhi ya kisheria. Mpango wa kuwapatia wakimbizi makazi mapya unaweza kurejeshwa siku 90 baada ya Trump kutoa agizo lake kuu. Hiyo ni ikiwa idara ya usalama wa taifa na waziri wa mambo ya nje wanaotoa nia ya maslahi ya nchi. Ni muda usiojulikana sasa hivi, Yuan alisema. Je, familia bado zitakuja? Hakika tunatumai hivyo, lakini ikiwa hivyo ni swali ambalo hatuwezi kujibu kwa wakati huu. Mwakilishi wa chama cha Republican nchini Marekani Ashley Hinson katika wilaya ya pili ya bunge la Iowa alisifu maagizo ya Trump. Hiyo ni taarifa ambazo tumeipata jioni ya leo ya hapa kwetu Des Moines, Iowa, kwa mwendelezo wa masikitiko kutokana na agizo la rais wa Marekani Donald Trump kutokuruhusu tena wakimbizi kuingia hapa Marekani muda wa siku 90. Lakini kumbuke kuwa kipindi cha Trump au huu muongo wao, hii party politiki hao ikiingia madarakani, kiukweli hali ya kupokea wakimbizi huwa inazorota sana. Hiyo ndio taarifa ambazo nimekuandalia jioni ya leo hapa kwenye chombo chetu cha habari cha Amisi Hassani TV Des Moines, Iowa. Wakimbizi na ndugu zangu ambao wako katika makambi ya wakimbizi Kenya, ambapo ni Kakuma, wakimbizi ndugu zangu ambao wako katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, musivunjike moyo, ni kuvumilia muda wa miezi mitatu tena rejesho la kuwapokea litaenda kufanyika. Tuendelee kumwomba Mungu atupashie uzima na haya nayo yatapita. Jina langu ni Hamisi Hassan bin Tigo, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, share, like na kucomment. Bye bye.